Daraja hili lilianza kujengwa mwaka 2013 na lilianza kujengwa baada ya sisi kufuatilia mwaka 2012 baada ya kutokea mafuriko makubwa eneo hili likawa halipitiki na upande ule ukawa umekatika. Kwa hili daraja, Mheshimiwa Mwenye Mkuu wa Mkoa, limeanza kujengwa kuanzia mwaka 2013. Tunakwenda miaka 4 leo hii daraja halijaisha.
Daraja hili limechukua muda mrefu, halikamiliki, ni mizengwe mitupu. Kuna wananchi waishio jirani na daraja hili, kwa kweli wamepata athari kubwa sana, ikiwemo pamoja na mimi. Hatuna njia ya kupita kuingia majumbani kwetu.
Daraja hili tulikwenda kulichukua pale tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka huu, baada ya kuwa tumemaliza kujenga hii kabati pamoja na kuweka ile ground.
Hili daraja limeanza kujengwa tangu mwaka 2013.
Hapo hapo. Hadi mbunge nenda pale.
Mimi mwenyewe nimeshakuja hapa mara 5 na nikakutana na huyu mkandarasi. Mara ya mwisho aliniahidi kwamba daraja litaisha baada ya siku 4. Kuna wananchi walikuwepo hapa, akaniambia daraja litaisha baada ya siku 4.
Mkandarasi tarehe 20 mwezi wa 12. Tarehe 20 mwezi wa 12 watu wangu watakuja hapa. Kama daraja halipitiki leo tarehe 24, manake nimekupa siku si zaidi ya siku 25. Kama daraja hili halipitiki, hautapata kazi yoyote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ya ujenzi wa barabara wala daraja. Nataka ukaguzi wa ubora wa hili daraja. Nataka mainjinia wako wanipe ripoti ya ubora wa hili daraja ili linapokabidhiwa likabidhiwe likiwa limekizi viwango. Nimesimama mwenyewe hapa katikati, daraja linacheza.
Sawa sawa kabisa.
Manake tayari uko uwezekano wa ubabaishaji kwenye hili daraja. Kwa hiyo wewe kwa upande wako, kuanzia sasa timu yako ianze kukagua na kupitia michoro na kuona kama kweli design ya daraja ndiyo yenyewe. Kama sio yenyewe, nataka mkandarasi na mtu aliyesimamia tenda wote mahakamani.